Hawatazeeka haraka. Haleluya. Patia Bwana sadaka ya makofi. Ninapoangalia katika roho, wengine wanasema miguu imeanza kuuma. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninapowatazama tu nikiwa hapo, wengine wanasema miguu imeanza kuuma. Haleluya. Mwingine amesema ai, nimeruka hiyo wimbo imekuwa mrefu, tumechoka. Haleluya. Haleluya. Sema amen. Si ndio? Wangapi wanasema imekuwa mrefu wamechoka? Si inua mkono tu nikuone, maana uko hapo. Kwani unajificha, unajificha. Na uko hapo na kuona. Haleluya. Patia Bwana sadaka ya makofi. Na mwingine anasema ai, miguu imeanza kuuma. Nani inauma? Patia Bwana sadaka ya makofi. Haleluya. Najua lazima tuelewe kile mnaongea tukiwa kwa madhabahu. Haleluya. Sema amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Ni siku ambayo Bwana ameifanya kwa sababu ya maisha yetu na roho zetu. Sema amen. Uko hapa ili Mungu akaweze kuzungumza na moyo wako, na kama kuna kitu kizuri ni kama kuwepo katika madhabahu ili Roho wa Mungu akuzungumzie. Haleluya. Sema amen. Leo nataka kuanza kufundisha mambo ambayo ni tofauti na kile ambacho sijawahi kufundisha hapa tena. Na haya mafundisho yatachukua muda wa wiki 2 ama 3. Haleluya. Kwa sababu leo nataka tuingie kwa hayo maeneo, nataka tuyashughulikie kwa maombi, na kisha tutakapoingia kwa hilo neno lazima tuwe na wakati wa kuomba kwa sababu ya hayo maneno nataka kufundisha. Haleluya. Sema amen. Kwa sababu naingia kwa mahubiri ya siku ya leo, naalika wote walio hapa na walio nje kule, na majina yangu naitwa Pastor George Mwenda. Nataka kufundisha kuhusu ndoto. Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe ndoto.
Ndoto.
Mwambie tena ndoto.
Ndoto.
Hebu muulize, wanga unaota?
Wanga unaota.
Haleluya.
Amen.
Na sitaki kukuuliza kile uliota usiku lakini ninajua unaotaka. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka kukufundisha kuhusu ndoto, na nitakufundisha ndoto ya Mungu na ndoto ya kimapepo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na leo nataka kuanzia na ndoto ya Mungu, kwa sababu Mungu huwa anazungumza na mtu kwa njia ya ndoto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna ndoto, kuna maono, na hii ni vitu tofauti sana. Tofauti sana. Kwa hivyo maono unaweza ukaona hata ukiwa haujalala. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa katika maono tukiwa tunaangaliana na tunaongea, lakini maono ya kwako yameanza kuingia, ukaanza kunitambua kupitia maono. Haleluya.
Amen.
Na kwa maono unaweza ukaona vitu mingi, kuniona vile nilivyo ukiwa tunaangaliana kwa macho na unaniona, unaweza ukawa katika maono kunitambua. Sema amen. Kwa hivyo wakati ambapo mtu ako katika maono, wengi wanasemanga ni unabii, anatabiriwa.
Amen.
Si ni kweli? Halo?
Hello.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo nataka kukufundisha jinsi ya ndoto.
Amen.
Ndoto lazima ulale, uingie kwa singizi. Kupitia singizi ndoto inakuja. Kwa hivyo na wengi wetu huwa tunanenewa na Mungu kwa njia ya ndoto, lakini kwa sababu hatujajua jinsi Mungu anavyozungumza, tunaanza kukemea tukisema hiyo ni pepo, shetani ashindwe. Na ni sauti ya nani? Ya Mungu. Sema amen. Kwa hivyo nataka leo tuingie
Amen.
Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Kwa hivyo mtoto akazaliwa, na wakati ambapo mtoto alipozaliwa, Biblia inasema Mungu akanenea mzee kwa njia ya ndoto.
E. Mm.
Haleluya.
Amen.
Na aliponenewa kwa njia ya ndoto, akajua ya kwamba nisipotii nitakuwa kikwazo cha Mungu, kwa sababu amezungumza nami kwa njia ya ndoto. Haleluya.
Amen.
Ndoto inaweza ikakuhamisha kutoka hapa kwenda mahali kwingine.
Amen.
Ndoto ya Mungu.
E.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo, kwa sababu ya ndoto, unaweza pia ukatambua ndoto ya Mungu na ndoto isiyo ya Mungu.
Amen.
Kwa hivyo hapa maeneo haya ya ndoto, kabla tumalizie, tutakuwa tumetambua ndoto ya Mungu na ndoto ya kawaida. Kuna hata ndoto ya kwako kivyako na si ya kimapepo, lakini ni ya shughuli zako, ikawa ndoto na iko kwa maandiko. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka tuingie kwa hii ndoto kwanza, tuanze kuelewa maeneo ya ndoto.
Amen. E.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Mathayo tuone hii ndoto ilisababisha hata watoto wengi wakafa, kwa sababu kuna mambo yalitendeka.
E.
Mfalme alipotafuta ya kwamba huyu mtoto amezaliwa wapi, na kwa sababu Mungu alizungumzia kama kwa njia ya ndoto, akawahamisha mtoto asije akafa. Maandiko yasema kukawa na mfalme aliyekuwa anatafuta roho ya mtoto, na kwa hivyo ikabidi aanze kutafuta, kwa sababu amemkosa, hajaelewa ndiye huyu aliyezaliwa na ndiye Mwokozi. Kwa hivyo nitafanya juhudi ya kuwa watoto wote wa vijana. Haleluya.
Amen.
Mtoto mmoja akasababisha dunia nzima vijana kuuliwa, naye ni Mwokozi. Haleluya.
Amen.
Sema amen. Kwa hivyo, kwa sababu ni nini iliyokuwa mtoto asije akafa?
Amen.
Ni njia ya ndoto. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo tunapoingia katika haya maeneo tutaelewa vizuri.
Amen.
Na siweke mwangaza. Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mathayo 2 tuanzie mstari wa 13. Mathayo 2 tuingie mstari wa 13.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 2 kuanzia mstari wa 13. Na hao walipokwisha kwenda zao,
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana
tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto,
alitokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka,
akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake,
umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Sema amen.
Amen.
Baba, naomba utuzungumzie kwa hili neno.
Yes.
Na naomba hili neno lisiwe la kawaida Bwana.
Ndio Mwokozi Yesu.
Wacha likapenye kwa mioyo yetu.
Iye Mwathani.
Naomba unitumie kuwa chombo chako, nami Mungu nitakubariki.
Yes, I.
Naomba Roho wako Mtakatifu juu yangu.
Yes.
Naomba kukamilika juu yangu.
Ndio Bwana.
Naomba utukufu wako juu ya maisha yangu.
You are my Father.
Ninenapo hili neno, ukalitangulie na ukalinene mwenyewe.
Yes.
Kwa jina la Yesu naomba.
Amen.
Isema amen.
Amen.
Pakawa na Yusufu.
A.
Na kwa sababu huyu mtoto aliyezaliwa huwa anatafutwa na Herode, Mungu akajua nitaokoa huyu mtoto na si kwa sauti. Haleluya.
Amen.
Nitamuokoa lakini si kwa sauti wala kwa njia ya maono. Haleluya.
Amen.
Akaona ya kwamba hatumie kuokoa huyu Kwa njia ya ndoto. Sema ndoto.
Ndoto.
Haleluya.
Amen.
Leo nazungumza mambo ya ndoto. Unajua mnaota sana, na nitafika mahali nikuonyeshe hiyo ndoto yako ingine, nitakufafanulia jinsi ambavyo unavyoiota si njia nzuri. Haleluya.
Amen.
Na ndoto ya kawaida utaelewa hii ya kawaida na utatukuza Mungu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yusufu akanenewa na Bwana kwa njia ya ndoto. Na Mungu akamwambia Yusufu, chukua mtoto na mama yake, na utakapowachukua kimbia nchi ya Misri. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akaonyeshwa mpaka mahali ambapo atakimbilia kupitia ndoto. Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu, ndoto si maono.
Ndoto si maono.
Haleluya.
Amen.
Mwambie tena, ndoto si maono.
Ndoto si maono.
Biblia inasema akaambiwa chukua mama na mtoto. Kwa nini aliambiwa achukue mama na mtoto? Kitu ya kwanza, angechukua mtoto peke yake, mtoto hangesurvive kwa sababu mtoto ananyonya. Haleluya.
Amen.
Sema amen. Kwa sababu mtoto ako pale kunyonya, kwa hivyo hangechukua mtoto peke yake kutoroka na yeye, lakini kwa sababu ya ulinzi wa mtoto akachukua mama na mtoto.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Na maajabu, ndoto imemweleza mpaka maeneo atakayekubalika kukaa. Haleluya.
Amen.
Ndoto inaweza ikakuhamisha kukaa mahali fulani.
A.
Ndoto inaweza ikakunenea kuamuka kutenda mambo fulani, lakini usipotambua hiyo ndoto yako inaweza ikakuingiza pabaya.
A. A.
Haleluya.
Amen.
Na ukitambua ndoto jinsi inavyozungumza, itakuweka mahali panapofaa.
A. Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tunashughulikia maeneo ya ndoto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ndoto yako ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu, tunataka kuikamilisha na kuitambua kana kwamba ni ndoto ya uhakika, ni ndoto ya uhalisia, ni ndoto ya mafanikio, au ni ndoto ya umasikini.
A. Amen. A. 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 A.
Haleluya. Na kupitia maeneo ya ndoto, kuna mahali tutafika kuvunja ndoto zingine, na kuna maeneo tutachukua nafasi ya kubariki.
Amen. A. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Yesu ainuliwe.
Yesu ainuliwe.
Haleluya. Kwa hivyo Yusufu akapewa maono, akapewa ndoto, na hii ndoto inamuhamisha na mama na mtoto.
Amen. A.
Haleluya.
Amen.
Wenda kutoka kwenu uliota, lakini haukuelewa mahali unaelekezwa, na ulipofika ukaanza kujiandaa mahali uliko.
A.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu walihamishwa na ndoto, lakini hawajaitambua ndoto maana yake.
A. A.
Haleluya.
Amen.
Lakini leo nataka utambue maeneo ya ndoto.
Amen.
Biblia inasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 14, akaondoka akamchukua mtoto
Hey. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, wakaenda zake Misri.
na mama yake usiku, akaenda zake Misri.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Kwa hivyo akawa na utiifu wa ndoto.
A.
Ambia aliye karibu na wewe, tii ndoto.
Ti ndoto.
Haleluya.
Amen.
Lakini italingana na ndoto yenye utatii.
A. Amen.
Sema amen.
Amen.
Italingana na maeneo ya ndoto yako.
A.
Haleluya.
Amen.
Kana kwamba ni ndoto ya kukulishwa, usitii.
A.
Haleluya.
Amen.
Kama ni ndoto ya kunyweshwa, usiitii. Anza kuiondoa na kuikemea, maana itafika maeneo hayo tutambue hii ndoto si nzuri.
Amen. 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 A.
Haleluya.
Amen.
So wakati ambapo tunaendelea na hili neno, anza kutambua ndoto aina gani unayopitia.
A. Amen.
Haleluya.
Amen.
So pakawa na mama na baba.
A.
Haleluya.
Amen.
Mungu akawaambia kwa njia ya ndoto, na akazungumza kwa njia ya ndoto, amuka na uende Misri.
A. A. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaamuka akawachukua usiku.
A.
Ni kwa nini anawachukua usiku? Haleluya.
Amen.
Ndoto haikuji mchana.
A.
Ndoto inakuja usiku.
Amen.
Na kwa sababu usiku ni wa kulala, usiku ni wa kubeba maono, ni wa kubeba akili, unabaki jinsi ambavyo ulivyo. Akajua nikitoroka mchana nitaonekana. Haleluya.
Amen.
Nitajulikana. Na kwa sababu akachukua hatua ya kukimbia kwa maeneo yake aliyonenwa na ndoto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yasema akaamuka usiku, akamwambia mama, sikiza nikwambie, kuna hatari. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio uondoke, lazima umfafanulie kwa nini tunaenda. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua watu wengine hawawezi wakatii kana kwamba hawajapata kwa nini ninaambiwa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Lazima uchungulie hii ndoto, kwa nini inaniambia niondoke. Haleluya.
Amen.
Point number 1, Yusufu akaambiwa kuna kifo cha mtoto. Haleluya.
Amen.
Huwezi ukaenda bila kufahamu ninaenda wapi na ni kwa nini ninaenda. Haleluya.
Amen.
Ndoto inaweza ikakuja na ukakosa kuielewa. So yeye ameelezwa maana ya kuambiwa aende Misri. Haleluya.
Amen.
Ameambiwa kuna mfalme anawinda mtoto wako. Na kana kwamba kuna mawindo ya watoto kwa njia ya ndoto tunayavunja.
Amen.
Tunayakataa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kama kuna maeneo ya ndoto yasiyostahili, tumeanza kujaondoa siku ya leo.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yasema akaambiwa ama na mtoto, chukua mama. Maandiko yasema akaamuka usiku ili akatii sauti ya ndoto. Ndoto si maono. Haleluya.
Amen.
Ndoto si Haleluya.
maono. Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Kuna maeneo nataka tuyashughulikie.
Amen.
Kuna watu ninaona wakiondolewa katika ndoto za giza. Kuna giza inabeba watu inawapeleka kwa ndoto na si ndoto za kiungu. Na hii ndoto nataka kukuondoa kati yake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ikafanyika nini?
Mstari wa 15. Akakaa huko hata alipokufa Herode,
Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri Nilimuita mwanangu.
ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu.
Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Akatii sauti ya Bwana, akamchukua mama na mtoto, wakakimbia nchi ya Misri. Haleluya.
Amen.
Na kutoka Misri wakakaa. Haleluya.
Amen.
Mpaka Herode akafa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima adui afe ndio urudi kwa maono yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio urudi kwa ndoto ya kiungu, lazima tuue adui. Haleluya.
Amen.
Wenda umeama ukakimbia kwa sababu ya adui. Umetoroka kwa sababu ya adui. Una amani kwa sababu ya adui. Hauna furaha kwa sababu ya adui. Maono yako yamekosekana. Ndoto yako haipo. Ukilala tu unaona adui, adui. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo lazima adui aondoke ndio ndoto yako isimame.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko yasema akakaa kule Misri mpaka neno la Mungu likatimie, Herode afe. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua umekaa katika nchi ya makimbilio, makimbizoni, hata hutoki kwa sababu bado unapoangalia nyuma mahali ulipotoka kuna uoga. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ulihamishwa kwa njia ya ndoto, ukafika mahali ambapo umefika. Sasa unatazama nyuma, unasema hapana, Haleluya.
Amen.
Na nikirudi kule watanivamia. Lazima turudi kana kwamba Maherode wamekufa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuhitaji Maherode tena. Hatuhitaji Herode kwa ndoto zetu. Hatuhitaji Herode kwa maono yetu.
Yes.
Hatuhitaji Herode kwa kazi zetu.
Amen.
Hatuhitaji Herode kwa nyumba zetu. Lazima Herode wakufe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kilichomsababisha mtumishi kutoroka ni kwa sababu ya kifo cha mtoto. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko yasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 16.
Ehe.
Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana,
Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu,
akatuma watu, akawaua watoto wote
akawaua watoto wote wanaume waliokuwa huko Bethlehemu na viungani mwake wote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliyehakikishwa kwa wale mamajusi.
wanaume waliokuwa huko Bethlehemu na viungani mwake mote, viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliyouhakikisha kwa wale mamajusi.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Herode alipotambua ya kwamba mamajusi wamemficha kujua mahali mtoto alipo. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kwa sababu yeye ni mfalme akatoa oda. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu huenda ametoa oda kwa sababu ya maisha yako. Kuna kitu amekinena. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wengine hatuna uhai kwa sababu tumenyang'anywa. Hey. Haleluya.
Amen.
Herode akasema, enda wakati huu mpaka wale wanazaliwa usiku, hao vijana, kama ni mtoto wa kijana, uwa wote. Haleluya.
Amen.
Akapatiana oda ya watoto kukufa. Halo.
Hello.
Anza kuimagine. Sasa hiyo mtoto umekamata ni mtoto unayempenda sana, na ulikuwa umeomba Mungu pia upate katika muda wa kukosa. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu kuna mtoto Mungu anataka kuhifadhi kwa njia ya mtoto, waliobaki wakawa na hatari. Mfalme akasema hao wote vijana na wale wote wanazaliwa, enda ukiua, kata shingo, kukata, kukata. Sasa hebu tazama, ukinyang'anywa mtoto kwa mikono na anaekelewa kisu, ukiona anachinjwa ukiangalia, hebu niambie huo uchungu. Anza kuishi huo uchungu, anza kutafakari. Haleluya.
Amen.
Hata mzee akiwa hapo, baba mtoto anachungulia kakichinjwa na kanabaki mwili pale, na hana la kufanya kwa sababu ametumwa maniani wa kuua. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka kuangalia, unajua mara mingi tumebebwa kwa njia ambaye haipaswi, na maisha ambayo tunaishi si maisha yetu, na hayo maisha huenda umepelekwa katika ulimwengu wa ndoto, na hayo maisha haikuwa maisha yako. Kile unachotafuta kimeshindikana kwa sababu kuna ndoto imeyafunga. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Maandiko yasema akaamurisha vijana wote ambaye wanazaliwa, hata wale walikuwepo maternity siku hiyo, wote, maana hajui ni mkali, wote chinja. Na kwa sababu walikuwa na uhakika wamezaliwa wa hiyo siku wote, na waliofuata miaka 2 wote chinja, wakufe wote. Na akaamurisha Wakakufa watoto wengi sana. Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Maandiko yasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 17. Ndipo lilipotimia
Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema.
neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema. Mstari wa 18.
Tuendelee.
Sauti ilisikiwa
Sauti ilifikiwa Rama,
Rama, Rama, samahani. Sauti ilisikiwa Rama,
Sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi,
kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake,
Raheli akiwalilia watoto wake,
asikubali kufarijiwa,
asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako.
kwa kuwa hawako.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kilio kikasikika Rama. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watoto wamekufa wengi, unajaribu kufariji lakini haiwezekani kwa sababu ya damu ambayo iliyomwagika. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikifika hapo tunaishi uchungu, unaangalia wangu unasema hai, na ingekuwa ni wakati kama huu wangu achinjwe, ningefanya nini? Unaanza kuumwa na roho, miguu inaanza kutetemeka, kichwa unasikia kabisa si yako, kwa sababu akili zinaenda. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anza kuangalia, anza kuhisi huo uchungu. Hii ilisababishika na ilifanyika, watoto wakafa wengi. Akajaribu kupata mtu wa kufariji, lakini hakuwezekana kwa sababu ya uchungu uliotendeka pale. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini kumbuka, mtoto ambaye ametoroshwa hayuko, wengine wakikufa. Ni kwa nini? Mungu alizungumza kwa njia ya ndoto. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambia aliye karibu nawe kuna ndoto ya Mungu.
Kuna ndoto ya Mungu.
Tuko mstari wa ngapi?
Mstari wa 18.
Tuendelee.
Mstari wa 19.
9 yaya.
Hata alipofariki Herode,
Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri.
tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri.
Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you Jesus.
Ndoto ya kwanza ilikuwa ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndoto ya pili kwa Yusufu ikaletwa na malaika. Ikaletwa na nani?
Malaika.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tutashughulikia haya maeneo ya ndoto. Haleluya.
Amen.
Tutajua ni nini inafanyika na tutaelewa kile uwanga kinakufanyikia kwa njia ya ndoto, mpaka tufike kwa ndoto za kukula na kukunywa. Ndio maana nasema hii itachukua muda, maana tutaiombea. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema akanenewa tena na malaika. Malaika akaleta ujumbe kwa njia ya ndoto. Njia ya nini?
Ya ndoto.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe ndoto.
Ndoto.
Muongeleshe tu ndoto.
Ndoto.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Herode amekufa. Akaelezwa kwa njia ya ndoto.
Ndoto.
Sema amen.
Amen.
Nani anatembea na huyu mtumishi wa Mungu?
Ni Mungu.
Si ni Mungu?
Ndiyo.
Maana Mungu anaokoa maisha yake kwa njia ya ndoto.
Ndoto.
Sema amen.
Amen.
Kwa njia ya nini?
Ya ndoto.
Ndoto yako ni gani leo? Bwana apewe sifa.
Amen.
Hey, ulihamishwa kwa ndoto ama kwa maono? Mali upo kwa ndoto au kwa maono? Ulitorokea shida ama ulikuja kwa sababu ya furaha?
Kujitakia. Haleluya.
Amen.
Huenda kuna ndoto ya adui. Adui ndiye aliyekubeba ukaona hapa, Mungu nipe mahali nitorokee. Sasa tunataka kuwa maadui waliofanya mtoroke.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana.
Maadui waanze kuangamia.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Maadui waanze kuteketea.
Yes.
Tunaangamiza maadui wa ndoto.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna maadui tunaangamiza waliokuhamisha kwa njia isiyostahili, tunawaangamiza.
Kwa jina la Yesu.
Lazima wafe.
Yes.
Maeneo yetu yakamilike.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo Yusufu arejee kwao. Haleluya.
Amen.
Lazima adui afe ili akarudi, ili akarejee. Lazima adui amuondokee.
Amen.
Anapoondoka akarejea.
Amen.
Tunakemea maadui wako wakuondokee, waondokee maisha yako.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kuna adui amefanya ukimbie. Adui wa Yusufu alikuwa Herode. Herode alipokufa akaambiwa kwa ndoto tena rudi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Adui amekufa, amekuondokea.
Amen. Amen.
Jipange kurejea maeneo yako. Haleluya.
Amen.
Lazima afe. Ai, haleluya.
Amen.
Bwana amehifadhi maisha yako kwa njia ya ndoto. Haleluya.
Amen.
Ingekuwa si ndoto, mtoto angehifadhiwa. Come on.
Amen.
Ndoto haikuji mchana. Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe ota.
Ota.
Mwambie ota.
Ota.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie ota.
Ota.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Si vibaya kuota. Haleluya.
Amen.
Hii nitakufundisha mpaka ufahamu hiyo ndoto inahitaji nini.
Amen.
Patia Bwana sadaka makofi.
Glory to Jesus.
Ashushuka amekuwa aje. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shusha. Ai Bwana, tutahubiri saa hii. Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Kuna maeneo tunashughulikia leo ya ndoto.
Amen.
Vile tutafundisha ndivyo nataka tu vile tunaendelea utafahamu maana ya ndoto. Sema amen.
Amen.
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Shika mwingine mkono, aliye karibu nawe mshike mkono. Mwambie leo kuna ndoto yako.
Leo kuna ndoto yako.
Haleluya.
Amen.
Si mwambie tu, mwambie leo kuna ndoto yako.
Leo kuna ndoto yako.
Haleluya.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Ili Yusufu arejee makwao, ili arudi kwao tena, lazima adui afe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na leo adui lazima afe, ndio ndoto yako itimie, ndio ndoto yako ingiane.
Amen. Amen.
Lazima adui afe.
Amen.
Kuna adui wa ndoto, kuna adui wa maono yako, lazima akuondokee.
Kwa jina la Yesu.
Come on.
Yes.
Ndio urejee katika hali ya kawaida. Adui lazima aondoke. Hatima yako ndio itimie, ndio ikuangukie, ndio uikamate. Kuna adui aliyeizuia na lazima akuondokee.
Kwa jina la Yesu.
Kuna ndoto yako leo, kuna ndoto yako leo.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana ananena kuna ndoto yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo kuna ndoto yako. Wa riba shantarababozika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hebu na tuendelee.
Mstari wa 20.
Mstari wa 20. Akasema, ondoka, umchukue mtoto na mamaye,
Akasema, ondoka, umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto.
ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto ya
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Waliotafuta roho yako wamekufa, amuka urejee.
Amen.
Wamekufa wako tena.
Amen.
Kuna kitu Roho Mungu anazungumza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lazima ndio upate kibali, adui yako akuondokee.
Amen. Amen.
Oh, rabo shaka. Kuna kitu kinataka kufanyika.
Thank you.
Na kuna mtu Roho wa Mungu amelenga leo kwa hili neno. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kuna mtu anasema ni mimi nanenewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni yangu hiyo. Haleluya. Na kama ni yako pokea.
Amen. Amen.
Pokea.
Amen. Napokea.
Haleluya.
Amen.
Ndio upate kibali, lazima adui aondoke. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaenda kuangushiwa na Roho wa Bwana. Kuna mtu anaenda kuangukiwa na Roho wa Bwana. Nashangaa. Haleluya.
Amen.
Na nashukuru Mungu kwa sababu ya viongozi Mungu alionipa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wameanza kubeba roho yangu. Sema amen.
Amen.
Leo asubuhi ninaambia mama, nilikwambia aje takutana na Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikamwambia tukiwa hapo tu kwa nyumba hapo, kufika hapa nikamwambia leo nataka kumiti viongozi wale niliochagua wote, kama watakuwepo nataka kuwamiti. Haleluya.
Amen.
Sasa huyu roho anaingia kwa nani? Ameingia kwa nani? Haleluya.
Amen.
Aanze kukutana na viongozi kabla nikutane na wao.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Kuna watu wameanza kubeba maeneo ya roho iliyo nayo. Haleluya.
Amen.
Na naomba muipokee kwa jina la Yesu.
Napokea.
Haleluya.
Amen.
Maono niliyo nayo yaanze kuangukia, waanze kuyabeba.
Kwa jina la Yesu Kristo. Tumebeba
Kabla nisimame hapa, Mungu anakuwa na neno.
kwa jina la Yesu Kristo.
Kabla ninene, Mungu amewazungumzia. Na hiyo ndio furaha yangu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuondoe, kana kwamba tutaondoa maadui, tutakuwa na roho moja.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe roho moja, maono moja.
Roho moja, maono moja.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Ili haya yatimie, lazima adui afe, haondoke, akuwe mbali na sisi,
Kwa jina la Yesu Kristo.
mapepo yashindwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu na tuendelee 21.
Mstari wa 21. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye
Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake akafika nchi ya Israeli.
akafika nchi ya Israeli. Mstari wa 22. Lakini aliposikia ya kwamba
Lakini alipofikia kwamba
Arkelao
Arkelao
anamiliki huko Uyahudi
anamiliki huko Uyahudi
mahali pa Herode babaye,
mahali pa baba yaye,
aliogopa kwenda huko.
aliogopa kwenda huko.
Naye akisha kuonywa
Naye kisha kuonywa katika ndoto,
katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya.
akasafiri pale Galilaya.
Mstari wa 23.
Sema amen.
Amen.
Alipoambiwa rudi, hakuna adui, akasema wacha nirejee. Haleluya.
Amen.
Katika hali ya safari kufika maeneo ambayo alikuwa anarejea, akakuta mtoto wa baba adui amemiliki. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtoto wa baba amefanya nini?
Amemiliki.
Akasema hapa huyu mtoto ni kama nani?
Baba yake.
Kama nani?
Baba yake.
Haleluya.
Amen.
Sasa nitarudi hapa tena na mtoto amechukua nafasi tena ya baba. Akatambua hapa kuna shida.
Kuna shida.
Haleluya.
Amen.
Kuna maeneo ya kwako unaogopa.
Amen.
Unaogopa mpaka nani? Mpaka watoto. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu anza kutambua, ukiniogopa mimi utaogopa mpaka watoto wa nani?
Wako.
Halo?
Halo.
Kile watoto wangu wamebeba ndicho nimebeba.
Amen.
Kama nilikuwa adui wa kuua, pia watoto watakuwa nani?
Adui.
Watakuwa wauaji. Kwa hivyo maeneo hayo lazima yashughulikiwe. Huenda aliyekuwa mchawi alipokufa, mtoto aliachiwa nini?
Uchawi.
Haleluya. Kwa hivyo si mtakatifu, anaweza kawa ni nani?
Amen. Mchawi.
Unasema niko starehe, siwezi nikahangaika tena, maisha yangu yako sawa, roho yangu iko sawa, baba amekufa. Kumbe hata mtoto anaweza akaogopa, sababu ile ile roho iko ndani ya nani?
Ya mtoto.
Yusufu akajua, nimeambiwa niende na akaonywa na roho, enda utembee. Haleluya.
Amen.
So ndio maana ninakwambia ndoto na maono ni tofauti. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Alipoonywa roho akamwambia enda. Kufika kule akajua hapana. Kanenewa na ndoto tena. Akamwambia kuliko kuenda huku twende wapi? Galilaya. Sema amen.
Amen.
Kuliko kwenda hayo maeneo, enda njia gani? Galilaya. Sema amen.
Amen.
Haya yote hayakuji kwa maono, yamekuja kwa njia ya ndoto. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Kwa hivyo heri ndoto. Heri nini?
Ndoto.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu na tuendelee ndio tumalizie.
Mstari wa 23. Akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti,
Akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii,
ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo.
Akaitwa Mnazarayo. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna maeneo tutashughulikia. Haleluya.
Amen.
Kuna neema. Wow. Kama shatiriba. Oh, my soul, praising His holy name. Haya ndio maeneo nazungumzia. Haleluya.
Amen.
Na yame kwako in Jesus name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Waliokuwa na kuwekea hii roho waanze kupokea huo moto.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Naachilia moto.
Yes.
Naachilia moto.
Moto.
Naachilia moto.
Moto.
Naachilia moto.
Moto.
Naachilia moto.
Moto.
Roho Mtakatifu wa Mungu.
Yes.
Hii roho ya kuzimia na ikataa.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Naikemea.
Ndiyo Jehova.
Imuondokee.
Yes.
Isambaratike.
Yes.
Na isiwahi kuwa katika maeneo ya familia.
Yes.
Kutoka siku ya leo.
Yes.
Roho Mtakatifu wa Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Jidhihirishe Bwana.
Ndiyo Jehova.
Jidhihirishe Bwana. In Jesus name. In Jesus name.
Arudi. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus. Sifa na utukufu kwake Bwana.
Ndoto zinapokuja huwa zinaangamiza. Haleluya.
Amen.
Na nitanena mpaka hayo maeneo ya magonjwa yanaletwa kwa njia ya aina gani. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna ugonjwa unawekwa kwa njia ya ndoto na unaingia na unakaa, na hayo maeneo yanakuwa ni tosha katika maisha yako. Shida ya ndoto. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna vitu zingine tumeishi kanisani hatujaifundishwa na hatuna ufahamu wa kile kinachokutendekea kiliingia kwa njia ya aina gani, ni nini inayokutendekea. Na bado wachungaji wakisema oh, mbarikiwa, wanaposhangilia unapiga kelele, lakini haina mafundisho. Ukiulizwa ulifundishwa nini, hauna ufahamu. Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Sifa na utukufu kwake Bwana.
Hebu rudia hiyo mstari tena.
Mstari wa 23. Akaenda akakaa katika mji
Akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, akaitwa Mnazarayo.
ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Nazarayo.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado au maeneo ambaye aliyetumwa alitumwa kupitia ndoto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndoto inaweza ikakuchukua, ikakubeba na ikakuhamisha. Ndoto inaweza ikakubeba ikakupeleka maeneo ambayo unahitajika kufika. Haleluya.
Amen.
Kuna ndoto nzuri.
Yeah.
Kuna ndoto ambaye si ndoto. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi huwa ukiota unaota kupewa chakula? Kama unaotanga kwa njia ya kupewa chakula. Umeiota kupewa nyama? Umeiota ukipewa kitu cha kukunywa? Inua mkono tu. Sijali. Unapewa ukunywe, unapewa ukule. Hayo ni maeneo ya giza. Haleluya.
Amen.
Hayo ni maeneo ya nini?
Ya giza.
Hayo ni maeneo ya giza. Nitakufundisha next Sunday. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Praise be to Jesus.
Leo nataka tushughulikie maeneo ya ndoto. Tualike Roho Mtakatifu kwa ndoto nzuri, ndoto zetu. Na lazima tuue adui wa maono yetu. Maana maono yako pana mtu aliyaotea na akayakuachililia hayo maono yako yakakosa kuwa maono yako. So haya maeneo ya ndoto nataka tuyashughulikie leo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen.
Hebu na tusimame. Hiyo ni topic ya leo ya kwanza. Jumapili tutafundisha mambo bado ya ndoto. Tutakaposhughulikia haya maeneo ya ndoto, kana kwamba uwanga unaota ndoto mbaya, ndoto ya kuuliwa, nitakuonyesha kwa nini ndoto ya makaburi. Niko kaburini, unatembea kaburini, unatembea na watu waliokufa. Maeneo hayo nitakufundisha ni mambo ya aina gani.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Na ndio tuvunje hayo maagano yaondoke mpaka uishi jinsi ambavyo unavyostahili. Haleluya.
Amen.
Sema maeneo ya ndoto.
Maeneo ya ndoto.
Patia Bwana sadaka makofi.
Thank you, Jesus.
Nimwabudu nani mimi kama sio wewe?